Mtu akiwa na nia tu ya kutaka kuanza kujenga meli, hichi ni kitu cha msingi ningependa nianze nacho. Mtu akiwa na nia ya kutaka kuanza kujenga meli, nia tu, unatakiwa uje kutoa taarifa TASAC kwamba mimi nina nia, nataka nijenge meli, meli aina fulani. Sisi TASAC jukumu letu ni kukupa wewe muongozo ni namna gani na taratibu gani unatakiwa uzifuate pamoja na sheria na miongozo mingine iliyowekwa ili uweze kutengeneza chombo ambacho kipo salama. Kwa hiyo hatua hizo tutakuguide wewe kuanzia katika hali ile ya usanifu, manake ukishapata hizo taratibu, manake utaenda kufanya michoro au usanifu wa meli. Ile michoro kabla hujaanza kujenga, unatakiwa ile michoro iweze kuja kwetu TASAC tuweze kuikagua, tuweze kuangalia kama imeweza kukizi viwango vile vya usalama pamoja na ubora wa vyombo. Kwa hiyo baada ya kuleta hiyo michoro, sisi tutaikagua pamoja na kutoa recommendations au yale mapungufu ambayo tumeyaona kwamba yanaenda kuhatarisha usalama wa chombo. Baada ya hapo tunakurudishia hayo mapungufu, utaturudishia tena kwa mara pili, tuna vet tena, kisha tukishaona kwamba kila kitu kimekaa sawa, tunatoa kibali cha shipbuilding permit. Kwa hiyo kabla haujaanza kujenga, hakikisha una document inaitwa shipbuilding permit ambayo ni kibali cha kukuruhusu wewe kuanza kufanya ujenzi. Kinyume na kufanya hapo, maana yake unakiuka sheria na muda wowote maana yake una uwezo wa kupewa fine au penalty ambazo zitakurudisha nyuma kiuchumi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo ningependa wadau wetu waweze kulifahamu. Jambo la pili ni katika upande wa kuanza sasa kufanya shughuli ile ya ujenzi. Tayari una kibali, umeingia site, unataka kuanza kufanya ujenzi. Kabla hujaanza kuandaa mkuku wa meli, ni vizuri utuite sisi. Mkuku wa meli kwa Kiingereza wanaita key laying. Kabla hujaanza kufanya key laying, ni vizuri ututaarifu TASAC kwamba mimi Jumatatu nitaanza kuandaa mkuku wa meli au nitaanza kufanya key laying. Sisi tutakuja, tutaanza kuangalia taratibu zote za kiusalama, tutakushauri nini kinatakiwa kifanyike, kisha tunakupa kibali cha kuendelea na kuanza kufanya ujenzi. Baada ya hatua zote za ujenzi, kwa sababu meli ni kama unavyoona nyumba, kwa hiyo inaanza stage ya chini kabisa ambayo mkuku ndo kama foundation. Kwa hiyo jinsi meli inavyozidi kujengwa, maanake kuna swala la kwanza kuinua mwili wa meli kwenda juu, kuna swala la kwanza kuinstall machine au engines au mitambo ndani ya meli, kuna masuala ya kwanza kuinstall mifumo ya uzimaji moto, mifumo ya usalama ndani ya meli, mifumo ya uongozaji wa meli. Kwa hizo hatua zote, kabla hujafanya hizo hatua, ni vizuri utuite ili sisi tuweze kuwa tuko bega na bega, bega kwa bega pamoja na wewe, ili tuweze kukupa utaratibu namna gani uweze kuinstall hivyo mifumo, namna gani utakuwa uweze kuweka machineries, kwa sababu kuna matatizo ambayo tumesha observe. Unakuta meli imefungwa engine meli, lakini vibration ni kubwa sana. Meli unakuta watu engine room waweze kukaa, vibration pia ipo kisheria kwamba kuna kiwango cha vibration ambayo inatakiwa ipatikane ndani ya engine room. Kile kiwango kikizidi, manake unazidi kuharibu afya au unazorotesha afya ya mabaharia wetu, kwa sababu wanakuwa wanaishi katika mazingira ambayo vibration ni kubwa sana. Kwa ili tuweze kuzuia hiyo, maana ni vizuri uweze kutuita TASAC tuweze kuangalia mifumo yote, kitanda kile ambacho kinakuja kuwekwa engine, kama vitu vyote vya kiusalama na kitaratibu vimezingatiwa, ili tuweze kuhakikisha kwamba engine yako iko pale ina run iko smoothly, maana watu hata kama wako engine room ni kama vile wako nyumbani, hawasikii kelele zozote. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho tunajaribu kufanya kuhakikisha usalama, sio usalama kwa chombo tu au kwa abiria, usalama mpaka kwa watendaji kazi ndani ya meli. Hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo sisi tunaviangalia. Kwa hiyo baada ya kufanya ujenzi, kuna zile hatua za mwisho ambayo tunachukua meli sasa tunataka tuingize ndani ya maji. Ukishamaliza kufanya ujenzi, hauruhusiwi kuingiza meli ndani ya maji bila kutufuata TASAC na kuweza kufuata taratibu zetu. Tutakuongoza kama tunavyoona meli ya MV Mwanza, meli ile inayomilikiwa na MSL. Kabla hawajaishusha walitufuata TASAC, wakatuandikia barua, tukawapa maelekezo wafanye kitu gani. Baada ya hapo wakaenda wakatekeleza, akatuandikia tena barua, tukaenda tukairuhusu ile meli ikashuka. Ndio maana mnaiona sasa hivi meli ile iko ndani ya maji na inaelea, kwa sababu MSL walifuata taratibu. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai pia kwa watendaji wengine na wamiliki wengine pamoja na wajenzi kwamba waweze kufuata taratibu hizi ambazo zimewekwa kisheria. Kinyume na kufanya hivyo, maana yake unavunja sheria. Kwa hiyo ilikuwa katika upande wa kushusha meli, lakini vile vile kabla hujaanza kufanya majaribio ya meli, aidha anafanya mkandarasi au wewe umemruhusu aanze kufanya au anataka kufanya majaribio ili meli ianze kufanya kutoa huduma.
Kabla hujafanya majaribio yoyote lazima ulete taarifa TASAC. Tuweze kuja tuangalie mifumo yote ya kiusalama, tuangalie mifumo yote ya meli pamoja mifumo yote ya uongozaji meli, kama kila kitu kipo salama, kisha tutakupa kibali cha kuendelea na kufanya majaribio, kipindi ambacho sisi pia kama mamlaka ya udhibiti tunakuwa tupo ndani ya meli pamoja na wewe na mkandarasi, tunakuwa tunaangalia, tunafanya monitoring ya kila kitu kama kinaenda sawa, ili tuweze kujua kama kuna malfunctions ya baadhi ya vitu, kama kuna vitu ambavyo vinahatarisha usalama, maana tutatoa mapendekezo, kisha mtu anaweza akazingatia mapendekezo ili kuendelea kuboresha usalama. Hiyo ni katika hatua ya sea trial au trial run kwa upande wa maziwani. Kwa hiyo baada ya hapo maanake meli tunaipa kibali sasa ya kuanza kufanya trial. Kisha hapo kama imesha qualify, maanake imeshakidhi vigezo, maanake meli inakuwa commissioned kwa mmiliki, na mmiliki kabla hajaanza kufanya shughuli yoyote na hiyo meli anatakiwa aje kwa TASAC, aje kuomba vibali, maanake aje kuisajili meli. Baada ya hapo anakuja anakaguliwa, kuja kuangalia kwamba ameweza kukizi sifa za usalama, kisha tutaweza kumpa vyeti vyetu vya usalama, tutampa cheti cha usajili. Baada ya hivyo vyeti, maanake mtu ndo anaweza au kampuni inaweza ikaanza kufanya kazi na au kuweza kuitumia meli yake. Kwa hivyo ndio vitu vya msingi kabisa ambavyo ukifanya kinyume na hapo maanake unakuwa unavunja sheria. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi kabisa ambayo nilikuwa nataka wadau wetu waweze kuyafahamu. Na kitu kingine kwamba baada ya kupata hivyo vyeti, vyeti kwa mfano cha usajili wa meli, meli ambayo ina urefu zaidi ya mita 24 kwenda juu, hizi tunazizingatia kama meli kubwa, na meli zote ambazo ziko chini ya mita 24 mpaka mita 4 kwa mujibu wa sheria, hizo tunazingatia kama vyombo vidogo. Kwa hiyo hapa tuna makundi mawili, tuna vyombo vidogo na tuna vyombo vikubwa. Sasa vyombo vikubwa vinaanzia mita 24 kwenda juu, vyombo vidogo vinaanzia mita 4 mpaka mita 23.9. Kwa hiyo kwa vyombo vidogo tunatoa leseni ya usajili kwa sababu tuna uhakika unaweza kukuta haviwezi kupitisha zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo tunatoa usajili ambao unadumu ndani ya mwaka mmoja. Lakini kwa vyombo vikubwa tunafanya usajili ambao unadumu miaka 5. Lakini ukija katika upande wa ukija katika hivi vyeti vya usalama pamoja na vya ubora, manake tunatoa vyeti hivyo vinavyodumu kwa muda wa mwaka mmoja au miezi 12. Kwa hiyo usije ukaingiza chombo chako ndani ya maji bila kuhakikisha kwamba una vyeti ambavyo viko valid, manake vyeti vile muda wake bado uko vizuri, manake haujaisha. Na endapo vile vyeti vinakaribia kuisha, kwa mujibu wa sheria, miezi 3 kabla vyeti havijaisha muda wake, unatakiwa utoe taarifa TASAC. Lakini tumeweza kuona mazoea mengi sana, unakuta mtu meli yake vyeti vinaisha kesho, anaandika barua leo kwenda TASAC. TASAC tunasimamia vyombo vingi. Ukiangalia vyombo kwa upande wa vyombo vidogo tuna vyombo takriban 52,189. Ukija kwenye upande wa vivuko tuna vivuko 33. Tuna vivuko vingine vipya ambavyo serikali inazidi kuendelea kuwekeza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma salama. Tuna mkandarasi wetu mzawa Songoro Marine anajenga vivuko vingine vipya vitano ambavyo bado sisi pia tunavimonita vizuri, tunaendelea kuvisimamia, tunashirikiana vizuri na Songoro anatupigia, anatuandikia barua twende ukamkague, tunashirikiana pia na TEMESA. Hiyo yote na katika kuhakikisha compliance. Kwa hiyo katika upande wa vyeti, vyeti vikiisha kabla havijaisha miezi 3 kabla unatakiwa utoe taarifa, maana tuweze kujipanga. Ukiangalia tuna vyombo vingi, kwa hiyo ukitukurupusha kuja tukukagulie, na kati tuna taratibu na tuna mpango wa kukagua vyombo vyote, kwa hiyo unakuwa unakiuka pia taratibu, kwa sababu mwongozo umeshasema miezi 3 kabla vyeti havijaisha toa taarifa TASAC. Sio wiki moja, sio wiki mbili kabla vyeti havijaisha, bali miezi 3 kabla vyeti havijaisha toa taarifa TASAC ili tuweze kupanga ratiba ya namna gani na tarehe gani tutakuja kukagulia vyombo vyako na tuweze kuisha vyeti siku moja kabla vyeti vile havijaisha. Hilo ni jambo la msingi sana, ningependa kusisitiza kwa sababu tumekuwa tunapata changamoto hizo kwa wadau wetu wengi sana. Jambo jingine ni katika swala la hivyo vyeti. Tukikupatia cheti ambacho kinadumu ndani ya mwaka mmoja, kuna watu ambao tumesha observe makosa na matatizo ambayo yanajitokeza katika uendeshaji. Unakuta mtu meli amechukua mabaharia kutoka meli nyingine, ili sisi tukienda kufanya ukaguzi tumkute ana mabaharia wote wameshajitosheleza. Baada ya hapo tukishampatia vyeti anawachukua mabaharia anawashusha.
Anaingiza mabaharia ambao hawana sifa. Sasa tumekuwa tukifanya kaguzi za kushtukiza, tumebaini hayo mengi sana. Kwa hiyo mimi nawapenda kuwaomba wadau, tusije tukawa tunaharibiana biashara au mkaona kama TASAC inawakwamisha. Tunaomba mfuate taratibu, sheria pamoja na miongozo ili tuweze kuhakikisha kwamba usafiri majini unakuwa salama na abiria wanakuwa comfortable kusafiri na vyombo vyetu hivi. Na vile vile pia ningependa kusisitiza katika upande huu wa compliance, upande wa inspection. Hivyo vyeti tukishawapatia katikati hapa lazima tuwe tunaweza kumonitor kama je, unaendelea kumaintain compliance, ambapo tuna kaguzi za lazima pamoja na kaguzi za kushtukiza ambazo hatukutaarifu. Hizo kaguzi tuna uwezo wa kuzifanya, ambayo sisi tumejiwekea tunaweza kufanya kaguzi 4 hadi 5. Lakini kama tumeona meli inasumbua sana, tunaweza kufanya kaguzi mpaka kufu na tukakuandikia kwamba haya ni mapungufu. Na mapungufu yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mapungufu ambayo hayahatarishi usalama wa chombo, hayahatarishi usalama wa abiria, hayahatarishi usalama wa wafanyakazi ndani ya meli, wala hayahatarishi usalama wa mazingira yetu ya maji haya. Kwa hiyo hayo ni makosa ambayo tuna uwezo wa kuruhusu meli ikaendelea na shughuli, lakini tunakupa muda ambao unatakiwa uende ukaya rectify au ukaende ukarekebishe. Lakini tuna haya makosa. Sasa jambo la kutoza fine kwa sababu ya kushindwa kucomply na huu mwongozo ni jambo ambalo sisi wenyewe tulikuwa tunapingana na sheria ambayo ipo. Kama nilivyotoka kusema, tumefanya kaguzi mwaka juzi, na hatufanyi kaguzi tu. Kabla tujafanya kaguzi tunakupa elimu juu ya hili jambo. Kwa hiyo tumeshafanya kaguzi 3, kwa maana yake tumetoa elimu mara 3, lakini bado hatujaona watu kuweza kurespond. Kwa hiyo mpaka mamlaka imeamua kuchukua maamuzi yayo ya kutoza faini ili watu wawe na ule utayari. Mtu akifikiria kwamba atachajiwa au atatakiwa kulipa milioni 26 kwa sababu ya kuandaa makaratasi tu, ambayo ni jambo linaweza kafanyika ndani ya siku 2 na kuweza kuanza kuzisimamia, sidhani kama ni kitu ambacho kama mamlaka tunaweza tukalifumbia macho. Kwa hiyo naomba kusisitiza kwamba faini ipo kwa mujibu wa sheria, na nadhani ombi hili la kapteni litakuwa ni batili kwa sababu sisi tunasimamia sheria kama mamlaka, tulijali wateja wetu na wadau wetu. Ndio maana ndani ya miaka 3 hiyo yote mfululizo hakuna mteja yoyote ambaye alishawahi kupigwa faini ya dola 10,000. Sasa tukiendelea kutokutoa faini, maana yake tunaendelea kuwalea wale ambao hawataki kusimamia sheria, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu na kinyume na kazi ambayo tunaifanya kama mamlaka ya usimamizi na udhibiti.